Bismillah, matatizo iliyoko katika hii sehemu imezidi na imepita mipaka. Kila siku tunaamkia kwa kuwa imechukuliwa mbuzi, ngamia. Na hata sasa hivi hatari ni wale watoto ambao wanaochunga hiyo mbuzi pia wamechukuliwa wengine. Kuna mtoto jana amechukuliwa na mbuzi. Na hii sehemu ni part of our country, but the way it seems things are looking, we are staying in fears. Sisi tunaishi na uoga na hofu, na mahali kama hakuna amani, kwa hakika maisha inakuwa ni ngumu. Sasa hivi hali ya watu wamekuwa ni internal displaced people, IDP. Watu wote ambao wamekimbia wametoka, kwa sababu watu wanategemea wanyama. Hakuna maisha nyingine isipokuwa watu wanategemea wanyama. Kwa hivyo wako na matatizo ya ukame na ukosefu wa amani. Sisi tunapenda majirani yetu, na hata tunajua watu ambao ni wenyeji wa Isiolo South ni watu wazuri, wazee ni wazuri, lakini kuna hawa waizi ambao kwa hakika saa yote wakati wote wanatafuta nafasi ya kuweza kuiba wanyama na kuhatarisha amani ya wananchi na kuleta utatanishi na kuleta wasiwasi baina ya majirani. Siku zote majirani ni Mungu ndio amewaleta pamoja, wanaishi pamoja na hakuna mwingine atakayehama. Lakini sisi tunaomba wazee, wananchi wa South Coast pamoja na serikali ambayo serikali yetu tukufu, tunaomba serikali yetu ilinde wananchi wake, ilinde wanyama wake. Kuna wanyama wanarudishwa, lakini utakuta kuwa wanyama wanaorudishwa ni nusu ama hata ni robo ya ile wanyama ambao wamechukuliwa. Kwa hivyo hali hii haiwezi kuendelea. Sisi tutahakikisha ya kuwa kwanza tutapeleka kesi kwenye koti ili kuwatetea wananchi wetu, kwa sababu tuko kwenye nchi ambayo iko na sheria, iko na usalama. Lazima mambo hayo isimame na sisi tuishi na wenzetu, jirani yetu kwa usalama na amani, kwa sababu kote maendeleo saizi hakuna. Tatizo haya yanaleta kurudi nyuma kimaendeleo, na hii hatuwezi kubali, haiwezi kuendelea. Tunataka serikali iingilie, hasa hizi siku za uchaguzi ambao tumebakisha kama siku 20 peke yake. Sisi kila siku tunaamkia kuwa kuna wanyama na mbuzi, ng'ombe na ngamia wamechukuliwa. Kwa hivyo tunapeleka maombi yetu kwa serikali wafanye haraka.
We are at Kambi Samaki for a very desperate, important issue because of security and safety. As per in the Constitution, security is not something that it's given as a privilege, but it's a right that our people deserve. I always say security is something, is a precondition for development. We are really, the horrendous episode of Kambi Samaki is still fresh in our mind, where we lost people, rounded up to 5, and also our houses were burned to ashes. Seeing this and bearing in mind that our people have vacated their houses because of fear that have been sold to them. I don't want to get into the nitty-gritties that it's engulfing us, but I want to be very clear. Number one, I want to talk to the government of the Republic. We are people who are peace-loving. We don't want to compromise any peace. But at the end of the day, we cannot sit and watch where our people are crying. Where is the government of the day? Sometimes when you see our people are throwing insults or barbing a lot of statements, it is because of the negligence That the security apparatus or law enforcers have shown us. That will always breed public distrust. Ndio mimi nasema saa hizi hakuna sheria ambayo inasema ya kwamba mifugo wanaweza kulia pahali fulani. Watu ni majirani, wanatafuta lishe kutoka ng'ambo hii na ng'ambo ile, lakini inaonekana ya kwamba hii issue imepersist ya kwamba tunaanza kukosa maisha, na hivi haitoweza kuwa business as usual. Serikali, we call upon the National Police Inspector General, we call upon the County Secretary for Interior, and we call upon the President of the Republic of Kenya to get to the bottom of this matter. Number one is to arrest the perpetrators. Let the law catch up with them. And number two, to guarantee us safety. We can use all avenue. If push comes to shove, let us the government give us the opportunity to have local vigilante so that we secure the safety and the security of our people. Watoto hawasomi, kuna shida mingi. Tafadhali, saa hizi ni muda kidogo imebakia, election inakuja. Tunahitaji usalama ili watu wetu waweze kupiga kura na ili pia tuweze kutoa serikali ambaye imekuwa incompetent, imeshinda kusaidia watu wao. Tunajua huku mbele as a short term and a long term solution tutasaidia watu wetu inshallah. Hiyo ndio mimi natokezea, nasema tuwe na subra, mambo yote itakuwa imeweza kutulia.